300 plus 200 plus 200 ni ya nini? Mafuta plus kijiko ya kutengenezea. Kijiko ndio sijui inauzwa ngapi ama ni 50.
Weka 100. Weka 150.
Sawa.
Weka 150.
Oh, 150. Hiyo imekuja mafuta, nimeweka viazi za 300, nimeweka mafuta 200 ya kupika alafu plus hiyo kijiko 150 inakuja 650. Alafu na nini?
Sukari.
Sukari,
Eh.
sukari ya ngapi?
Mwenye anasema mwenye anasema kijiko 250, nikikwambia utume 250 utume resi. Sisi tunataka zile za kamkunji za kuanza maisha. Wewe andika hapo 250 nikikwambia utume alafu upotee, urudi baadaye.
Haya, na unga ya ngano inakuja 178 unga ya ngano. Umesikia mami?
Eh.
Nakwambia na unga ya ngano inauzwa 170.
Nimekwambia unga ngano weka 200.
Oh, 200. Sikuwa nimesikia. Inakuja 850 plus sasa. Oh, ulikuwa umeniambia pia sukari, si ndio?
Na sukari na chumvi.
Sukari niweke ya ngapi? Ndio nilikuwa nakuuliza niweke ya ngapi?
Sukari weka ya 100.
Sawa, 100. Na chumvi,
Chumvi ya 20.
Chumvi ya 20.
Tunajaribu tu kwanza ya kuanzia. Sawa?
Eh, inakuja 1000 and 150.
Okay, 1150. Alafu nini ingine tunataka? Rangi ya viazi. Kuna rangi ya viazi?
Rangi, rangi inauzwa ngapi?
Eh, 20 bob. Rangi ya viazi ni 20 bob.
20, 20 bob.
Eh.
Inakuja 170, 1000 and 170. Alafu na nini?
Haya, alafu hiyo alafu hiyo itakuwa tutapika chapati na viazi karai. Hapo tumepika chapati na viazi karai, si ndio?
Eh,
Hapo ni chapati na viazi karai. Alafu tutakuja kutengeneza ukwaju, kununua ukwaju, kutengeneza ile mchuzi.
ukwaju. Eh, ile nini yake.
Eh, hivyo tu ya ukwaju, pilipili, weka tu mia mbili.
Ukwaju inauzwa inaanza kuuzwa kwa huu ukwaju
Weka tu mia mbili ya kununua ukwaju. Weka 200 ya ukwaju na hizo takataka za kutengeneza 200.
sawa. Eh, haya plus 200
Eh.
inakuja 1370.
Ehe.
Alafu na nini? Pilipili.
Hizo nishaweka, hiyo 200 nimeweka hizo takataka zote. Kwani pilipili si ni pilipili ya shilingi 10?
Oh.
Eh, nishaweka hizo takataka zote. Sasa
Alafu na pan.
Ehe, na pani ya 150.
Kuna pan ya 150 niliulizanga wakaniambia 350 mami.
Sasa ndio hiyo ni shida yako, sisi tukukusaidia, tunakusaidia tu na pesa.
Ukweli. Oh, sawa, acha niweke 150 basi.
Eh, wewe tafuta 150 ya ile ya pale kwa Malimali. Enda pale kwa Malimali.
Aya, 150. 150. Alafu na hiyo stick yake ya kunini ya kulo.
Hiyo stick tumeweka pale kijiko ya 150. Si kuna kijiko ulisema kijiko, kwani ilikuwa ni nini hiyo? We.
Nilisema kijiko hasa ile nini ya kuroli chapati.
Oh, hiyo ndio ulikuwa unasema.
Eh, nimesema stick.
Mti ya ni 100, mti ni 100 basi. Mimi nilikuwa nafikiri hiyo kijiko.
Eh, hapana ni 100.
Weka 100.
Aya, inakuja 1620.
Sasa sikiza Aisha, yaani kwa ufupi 1600 na bado kuna ile 2000.
Eh,
So kwa hivyo kuna 400 na ile 200 ya juu imebaki extra, sawa?
eh,
Hapo ni ukweli.
ni ukweli.
Sasa hapo hata ukitaka kununua jiko nunua kwa raha zako. Hiyo budget tulikuwa tunajua, hatukukuwa wajinga tukikwambia hivyo jana. Hiyo budget tulikupatia jana ilikuwa imetosha.
Eh,
Hata ukitaka kununua jiko, ukitaka kuongeza pani ya 350 imekutosha. Sasa ile kitu tunataka kufanya hapa saa hizi maybe ni kukusupport tu, pengine watu wa kusupport tu kwa pengine kwa rent kidogo.
yes. Eh,
Yes, maybe tu mtu akutumia rent, lakini usiombe mambo ya biashara ya kuhustle. Hiyo kuhustle tulikuja jana, hiyo ni ya kuhustle.
ah, hiyo nimeshamaliza.
Jana nilibeg watu nikasema hata wakufikishie 2000 ya kuanzisha kwa kabiashara, of which najua hiyo ilikuwa inaweza.
Eh,
So hata ukitaka kwenda kununua na hiyo 600 Hiyo jiko yako unaweza nunua, ni ukweli?
hata Ni kweli.
Uanze kuuza viazi karai na chapati, si ndio?
Eh, nitaanza nitaenda huko Juda.
Ukitaka hata kununua maharagwe 100 ni sawa. So, sasa hii nataka watu wakusaidie kuchanga at least hiyo rent yako. Rent yako ni how much hiyo nyumba?
Ni 5000.
Hiyo nyumba ni ya 5000 wewe.
Eh, sinakaa nini, nilikwambia nakaa gharama stage.
Ni wapi huko?
Gharama hapa nyumba huwa zinaanza na 5K. Iko na choo ndani pia.
Eh,
Eh,
kwa hiyo nyumba ikai 5K.
Nalipa 5000. Kweli sikudanganyi mimi.
Haya. Sawa. Sasa guys, wenye mlikuwa mnachanga mumchangie rent.
Mimi siwezi
Lakini mimi si understand kwa nini mtu akae nyumba ya 5K kama hawezi afford hata 2000 ya kuanzisha biashara. I don't get it. If I were you, ma'am, because sahii tutakulipia rent.
Unaona mami, mimi
Hiyo biashara yenye tunakuchangia hiyo biashara hata haiwezi ikalipa rent. Hiyo ni kukula watoto wako wakule na wewe ukule na ka school fees kadogo.
mimi nataka nilipe rent.
Nisikize Aisha, nisikize Aisha.
Eh,
Nisikize kama unataka mimi ni uko kwa platform yangu, lazima utasikia advice yangu. We will not go with your tune.
ni kweli, ni kweli.
Unanielewa?
Eh,
Mimi nataka ujiweke in a situation whereby ulikuwa unakaa kule pali mzee wako amekujengea kanyumba kama tope kenye wameweka neti ya mosquito net ile yenye hata hawajagongelea. Put yourself in that picture.
Ni kweli.
Tumekutoa kule kwa ule mzee amekutoroka na amekuacha watoto mpaka unaacha mtoto wa miaka 9. Unanielewa? Kuna hizi nyumba za Kiswahili za shilingi 2,000.
Eh,
Umejikaa kwa nyumba yako, uko salama, at least watoto wako wako safe. You can afford a daily meal for them. Na kama unajua wewe ni wa bei kali, wacha kutubeba ufala.
eh.
Tuambie tu vizuri wewe ni wa bei kali.
Hapa nishaambia sister yangu anionee nyumba.
Lakini hakuna vile unaweza sema wewe unakaa kwa nyumba ya 5,000 lakini watoto hujui kesho watakula nini. Unalala chini kwa mattress, unanielewa mamangu? Mtu huanza polepole.
Ni kweli, ni kweli, na kweli.
Sasa sasa hivi tutakuchangia shilingi 5,000 rent. Hiyo biashara tumekufungulia mam ni ya, yani ni mouth to hand to mouth.
Unaona?
Next time utalipaje mam rent?
Ah, nataka kulipa hii rent alafu nikishalipa na ama kuna nyumba nimetafuta 2,000 iko karibu kwa sistangu hapo Juda, ziko karibu na maji lakini si maji.
Na mbona usitoke tu tukikuchangia utoke tu uende utafute nyumba kwingine na hata hiyo nyumba 2,000 hawachukuangi deposit. Kwa nini tusikuchangie hiyo 5,000 ukipata kama utapata uende tu mahali direct kwa nyumba ya 2,000 na ubaki na tena 2,000 extra, 3,000 extra ujieke.
Ni Eh, nataka nilipe sasa, sikuwa nimelipa hii nyumba, nataka niilipie, alafu mwezi ujao mi naama kutoka kwa hii nyumba naenda.
Hana mam, leo tuko tarehe 9. Leo tuko tarehe 9.
Eh, eh,
Kama utapata si utamhesabia tu hizi siku zake zenye umekaa na uondoke mwanangu. Mbona unielewi mahesabu ni Kama fomu haijipi mwanangu, haijipi.
eh, ni sawa. Eh, nimekuelewa mama,
Ikijipa itajipa.
Ni kweli,
Wewe ikijipa itajipa. Najua kuna watu watasema oh, Favor anaongea sana, Favor anaongea sana, but it's my platform na umekuja nikusaidie hapa, lazima mimi niongee. Naelewa?
Ni kweli.
Yeah. So ile tunataka na nikipandisha hapa watu kutakuwa na siasa nyingi.
Mm,
Kutakuwa na siasa nyingi hata utachangiwa. Eh? So wacha guys, msiwapandishe kwanza, tumsaidie. Nikisema tu nipandishe watu, hamutamchangia. Mtaanza siasa. So guys, naomba tu msipande saizi mkaribu, acheni tuwachangiwe. Nikisema tu mpandishe watu hapa, propaganda zitakuwa nini na udemu hatasaidika. That is why naambia udemu aseme tu ukweli wake. Mtanyamaza? Okay, mtanyamaza, lakini mumsaidie. That's why naambia udem aache kutuwekea klasi ya juu. Watu wataingia hapa wenye wako na shida kukushinda Aisha, utasaidika. Unaona? Sasa usiende kutuambia ati rent ni 5,000. Huku si kwa mali safi, huku si kwa kina Cindy pale utamwagiwa malayo. Haya.
Ni kweli.
Wewe kuja hapa na hizo ninio zako. Wewe, sisi tumekutoa kwa ile situation ya matope. Eh? Tunakutoa kwa ile situation ya ukae na watoto.
Mama,
Uweze ku afford breakfast.
eh,
Usiache watoto nenda kutafuta kazi ya umaid. Eh?
Ni kweli mama,
Basi si mtume request, mtume request guys. Mtume request tumsaidie guys. Mumsaidie lakini guys tumejua tunamsaidia nini? Because jana tulimwambia aanzishe biashara, anakuja kutuambia ati hana jiko, na hiyo pesa tulikuwa tumepiga hesabu ya mtu wa down, mtu mwenye hajiwezi, hatukujua anajiweza. Sasa asituzingue, eh?
Padeni, tumeni request wenye mlikuwa mnataka kupanda. Tumeni request mara moja. Wenye mlikuwa mnataka kupanda, tumeni request. Wenye mlikuwa mnataka kupanda, tumeni request please, niwaone niwapandishe. Fatu. Yeah, Fatu, tuma my dear. Kwanza Fatu wewe kuja sweetie. Sasa nimesema mnaweza mkamninio, mkamtumia. Fatu ako wapi? Sweetie, uko private. Fatu, tuma request, I can't see you. Wacha nikwambie ma'am, your story is so touching. Ukikuwa mwerevu, ukiwa hardworking utajiokolea na hao watoto wako. Otherwise, utaacha watoto waendege wakiwa 5 years. Fatu, sikuoni.
Ni kweli.
Akaunti yako ni private. Wacha niongeze grid. Unaona request nyingi? Yes, request ni nyingi. Hebu nipandishe grid niongeze nini? Unajua saa hizi mam, saa hizi ni Januari, unaelewa?
Eh.
Huyu nani ako wapi? Fatu amesema upandishe Love Me. Anasema upandishe Love Me. Oh, nipandishe Love Me. Okay, sijui kusoma, nasoma vangu. Love Me ako wapi? Hebu nimuone. Love Me. Naona lawyer. Love Me, Love Me, Love Me ako wapi? Love Me, naona Dorcas, naona Favored. Love Me. Aki Love Me simuoni walai. Love Me tuma requests. Wachani niwaambie watu wenye nawaona hapa. Watu wenye naona hapa kwa request naona Molly, Dorcas, Lea, Favored, Hadi, Twist na Malaika. Hao ndo nawaona. Tuma request Love Me.
Anasema ametuma.
Wacha basi nipandishe kila mtu mwenye ako hapa. Aya, naona Love Me ako wapi? Love Me, Love Me, Love Me, Love Me, Love Me. Namwona Babe, namwona Lucy Chantel, naona Maureen, naona Dorcas, naona Le. Aki simuoni Love Me. Naona Malaika. Nipandishe. Love Me, tuma request mama, labda account yako ni private. Ay, nimekuona sasa. Nimekuona sahii. Alikuwa hajatuma. Aya, sawa guys, nimewapatia time ongeeni because nyinyi ndo mtachanga na pia your opinion counts. Ni vile tu sitaki mseme oh, Favored siku hizi anapandisha tu watu, watu wanakuja hivi na hivi. Haya, ndio hapo nimewapandisha, ongeeni basi.
Hivyo mambo.
Mute. Poa sana, mambo.
Kwa unajua mi huwa sipendi kwa live kawaida yangu, lakini leo nimeona tu nipande.
Okay, karibu.
Nilikuwa nasema hivi,
Eh.
huyu msichana ako kwa live nyingi, hata ukimuita Gigi atapata kuambia, na vile unamsuspect hivyo unamchukulia 50-50, ndio Gigi alikuwa.
Ehe.
Hiyo nyumba anasema ati analipa 5K, alituambia ni nyumba yake analipa 7500.
We?
Akasema alikuwa na bwana ati sijui alikuwa ameolewa wanawake wa sijui watatu,
Ndio huyo.
alafu alikuwa na, ako na watoto sijui Mohamed na sijui na nani, kasichana na kakijana.
Ndio hao, ndio hao. Alisaidika huko kwa Gigi.
Akasema alitaka tu 1500 peke yake aanzishe biashara ya uji, kwa sababu alikuwa anafanya biashara ya uji.
Tulimchangia jana 2800. Jana tulimchangia 2800.
Akaulizwa na Gigi aseme tu kweli. Gigi akamwambia kwa sababu si anachanga, watu wengine ndio wanachanga, atampatia tu ruhusa, lakini yeye bado amuamini. Hivyo ndio Gigi alikuwa anasema. Hata ukimuita Gigi hapa atakwambia.
Sasa mimi hata sikukuwa na shida, mimi hata nilikuwa nataka tumuongeze, lakini sasa pale ananiambia ati alishindwa kununua jiko na hiyo pesa tulikuwa tumepiga mpaka ya jiko, unaona? Hapo ndo amenizingua. Hata Fatu alikuwa yamtumia pesa sasa, nikamwambia Fatu, ngoja kwanza kidogo, huyu dem si dem appreciate.
Nimeona ukimtangaza.
Sasa wewe Aisha, unaona vile umeumbuliwa.
Alafu akasema ati sijui nyumba yake, akaambia waoneshe nyumba,
Ni kweli hiyo siku mami nilienda kwa Gigi.
Aya, ngoja Love Me aongee, ngoja Love Me aongee.
Eh, sawa.
Kaambia waoneshe hiyo nyumba ati analipa 7500 hata ifanani na hiyo pesa hiyo.
Thank you. Hata mimi nimesema hiyo nyumba si ya 5000. Nimeiona nikasema hiyo nyumba ni ya 5000. Hiyo nyumba ni ya 2000. Ndio namwambia
Eh.
Ah, si 2000 naweza ita unaona mwenyewe mami, tunaishi na mwenye compound hapa, naweza muita atakwambia.
aseme tu kweli tusaidike. Eh. Mami, nilikwambia aje? Nilikwambia useme kidogo usaidike. Juu ukitaka kusema uongo, watu watakuja hapa na utasaidika.
Nilienda, unaona hiyo siku, hiyo siku nilienda kwa Gigi.
Kwa sababu unajua hii platform ya favor huwa anasaidia watu, anasaidia, yeah.
La, love me, love me, mambo.
Poa.
Ukweli venye umesema ni kweli, nilikuwa kwa Gigi hiyo siku na nilienda asubuhi, sikukuanga na kitu kwa hii nyumba hata kidogo, walai. Nikamwomba nikamwambia akinibaia hata chakula ya leo food, nilimwambianga nisaidie kunibaia chakula ya leo tu. Alafu Gigi akaniambia, Gigi si mtu mbaya, hata kunitreat vibaya, hata kunitukana, hata kama nitukana kama kunitukana, alinitreat tu vizuri kama msichana wa kwao. Akaniambia, Aisha, enda ufanye nini? Acha nikuchangie pesa, unaweza fanya biashara gani? Nikamwambia biashara yenye naweza fanya.
Eh, lakini kabla hapo kwa kuchangishia pesa si alikuwa anakuambia nakushuku kwa sababu mara unasema hivi unajisahau unasema hivi, na hapo chini kulikuwa mama mgonjwa alikuwa anataka kuchangiwa pesa, wakaacha kumsikiza huyu mama wakusikiza wewe, wakifikiria kwamba story yenye uliwapatia iliwatouch.
Love me ski, mimi, mimi nilimwambia Gigi, Gigi akaniambia siwezi kakuchangia juu mimi nakuona ni kama una shida. Umesikia venye aliniambianga? Akaniambia mimi siwezi kakuchangia kama watu wangu watasema watachanga, wacha wachange juu mimi sina. Wakishachanga ndio nitakuongeza. Nikamwambia ni sawa, asanti. Ndio watu wakaanza kutuma pesa kidogo kidogo, watu kupanda, ndio wakaanza kuniuliza maswali maswali, mpaka zingine nilikuwa na stress na napata nimeongea hii kitu, nimeongea hii kitu, nimeongea hii kitu juu niko na mambo mengi sana walai. Mimi si eti venye unaniona, si eti nilikujanga kwa Gigi nikiwa sawa kweli, nilikuwa na shida mama, love me walai.
Alikwambia Alikwambia uache kumwambia mambo mengi, mwambie tu ni capital yako unataka tukufanyie nini ambayo itakusustain. Sema tu taja ile kitu, utaje ile kitu.
Ni kweli, lakini sasa unajua venye venye
Akasema 1500 atukapite
nilisema 1000 na hiyo 1000 venye nilipata 500 nikaenda nikalipa madeni huko nje, nilikuwa nimekopa chakula, nilikuwa nimekopa chakula mama,
Guys, guys, nimedrop hiyo dem. The reason why nimedrop hiyo dem, wacha hiyo pesa tulimchangia jana aende a start something. Thank you, love me. Mimi I told this girl yesterday, wewe sahii ni Januari na hata watu walikuwa hawana hiyo do, nikabeg watu kabisa wamchangie at least ifike 2K, tukamfikishia 28, tukamwambia kesho start something, tukampatia example ya Marima, sijui kama unajua Marima. Nikamwambia kuna huyu msichana alikuwa anaitwa Marima, tulimwanzishia story hiyo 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 idea ya viazi, na kwa sababu wewe mwenyewe unasema huyo bwanako sijui alikuwa amekupasha sijui kazi gani nini nini, you can start something. Tukamwambia leo, hata jana bado nasikia niko na kifua, sikuweza kuendelea na hiyo ninio yake hiyo semina, ni semina ama ni interview, yeah, because nilifika mpaka hata sina sauti kabisa. So leo ikakuwa tukuje tufungue, kama atakuja atuambie amefika wapi, but shock on me, anakuja anasema ati hakuweza kununua jiko. But sisi tulikuwa tunaanza na ile yani ule mtu mwenye ako down, hauna anything, tumekutoa kwa zile nyumba za matope zenye zimefunikwa tu na kaneti, umeacha mtoto, yaani umeabandon watoto, you want to abandon the kids. Tukasema tukupatie something small to start, na tulikuwa tunasema kama atakuja atuambie I started with this, we can pick from there. Lakini mali amenifanya nika doubt ni mali amesema ati jiko, ati sijanunua jiko. Sweetheart, kama tumekupatia hiyo pesa na uko na gas, siku hizi hata gas iko more economical.
Hata gasi iko kwa nyumba yake, tukiona hiyo nyumba yake kuna ile gasi ndogo ambayo ni nzuri ya kupikia huko
Iko na gas, nakumbuka ilikuwa na gas.
Love me.
nje.
Yeah.
Love me. Mambo.
Hapo hapo ndo amezingua. Hata Fatu was willing kumtumia 1000. Nikasema Fatu, ngoja kidogo, ngoja kidogo, atupatie kwanza accountability ya pesa za jana. Si unaona sasa?
Love me.
Yes.
Mambo.
Poa.
Huko kwingine alichangiwa.
Favor, unajua kitu yenye imetuma niingilie kwa sababu najua hii platform ya Favor kutoka kitambo hapa vitu zote zinafanyikaga mpaka Favor afuatilie.
Hey.
Sasa naona anasumbuka, anamwambia mimi sikuamini, na Favor akishakwambia hivyo ujue kabisa yani labda nyinyi tu mseme mnataka kuchanga, lakini yeye akishasema kitu ashasema. So nashinda nikicomment hapa chini kwa sababu naona anajikaza pia kona homa na anamwambia tu kitu ya ukweli. Alichangiwa ni kama ukuja hapo uniambie aki mimi nimekwama mahali fulani, nimekwama hata kwa stage, nipatie tu 100 nipande gari tu itanitosha niende nyumbani. Hiyo ndio umeitisha, hiyo ndio tutakupatia. Kama kuna mtu mwenye amesikia na kuongezea, atakuongezea ili kwa hiari yake.
Yeah, sasa
Yes.
alichangiwa ngapi? Alichangiwa ngapi huko?
Alisema anataka 1500. Mtu wa kwanza alimtumia 500.
Akachangi.
Haya, akakuwa amekamilisha pesa yake. Gigi akamwambia tuko sawa sasa mami, ile kitu ulikuwa unahitaji umepata eh. Hata ukiita Gigi hapa mimi naongeaga ukweli mbele ya Mungu, sina sita si ati sitaki
Na sasa
Hata amekubali, amesema ni ukweli.
achangiwe.
Sasa which means juzi
Hata ukimuita alipatiwa hiyo pesa na akasema ndakuuza uji.
sasa which means juzi na jana it's more than 4000 shillings. 4000 shillings anaweza hata tengeneza uji na viazi na auze, ama aende aeke kibanda auze mboga, auze tomato, auze vitunguu.
Hiyo ya Gigi, hiyo ya Gigi, si ndio? Hata hiyo 1500 anaweza jipanga nayo, imagine vizuri sana.
Ona Lin, hata si, mimi sikukuwa na shida but sikutaka watu waseme oh Favored, hata Favored achunguzi mtu. Yeye tu ukienda kwa Favored juu watu walikuwa wanatufanya hivyo kitambo. Mtu anakuja hapa anachangua tunapata ni mkora. Sasa mimi nilikuwa nataka tu akuja aseme mam, jana hivi ni hivi nilifanya hivi na hivi, lakini alisema ati sikuanza kwa sababu sina jiko.
Unajua
That was her excuse.
Na ako na gas kwa nyumba.
yeah, true.
Ati sikuanza, amesema mam, yeah, hata kuni.
Anaweza tumia hata kuni. Anaweza tumia hata kuni. Yeah.
Eh, hata makaa nini?
Alafu how comes hauna chochote unaishi kwa nyumba ya 5000?
Imagine. Ah, tena hii ya 5000 sijui
Thank you.
Does it really make sense?
ametoa wapi?
Does it really make sense?
Kwa Gigi alisema ni 7500 na hajalipa ati anadaiwa na landlord.
Kama wewe huyo Aisha ataniita mbaya, najua hata ona mazuri nimemfanyia, lakini ajiite mkutano, aanze kitu. Akija kuomba tena, alafu uzuri ako na bahati, ako na favor ya kupandishwa na kusikizwa, ako na hiyo kibali.
Wajua huyu msichana anafikiria watu hawajaishi Mombasa. Tumeishi Mombasa, tunajua penye nyumba ziko cheap na kuna expensive houses.
Nilianza na nyumba ya shilingi 2,000, niko na evidence.
Sasa na mimi niliishi Mombasa, nilianza na nyumba ya 2000.
Nilianza na nyumba ya 2,000 Paradigo.
2000 na nilikuwa nafanya kazi na nilipa 2000 na niliishi, eh?
Yes, utaendaje kuishi kwa nyumba ya 5,000 na hujui kesho watoto watarudi?
Na hauna chochote. Hauna chochote.
Hakuna kitu kingine wewe.
Like seriously,
Kama utatuona kwa mema, shukuru na hiyo mema, lakini kuja na accountability. Ukikuja hapa kusaidia, kuja na accountability.
unaona
Juu sahii ni Januari, kila mtu ako na
hiyo pesa hiyo pesa amechangiwa, aende aanze kibanda, akuja aseme ndio hii kibanda nimeanza biashara, na asiende kupiga picha kibanda ya wenyewe.
ndio.
Sasa kama alikuwa kwa Gigi leo ni kwa Favor, kesho ataenda kwa nani na watu
Eh, mimi
Kisha itakuwa kwa nani?
wanastruggle?
nakwambia hata saa hizi watu walikuwa wanasema weka namba tumchangie. Nasema ngojeni kidogo guys, ngojeni kidogo.
Mm.
Sasa hapo ndio nimeingilia kati, nimeshinda nikicomment hapo Favor nione na nioni, mpaka nikamwambia mwenye kwa hapo, mwambie Favor nipandishe.
Sioni. Eh,
Hmm?
sioni. Sasa tumeamua tushamtoa.
Mm.
Kuna watu wengi wa kusaidiwa kama ni kusaidiwa, wacha watulie kwanza. Wacha watulie kwanza.
Ujiweke nyumba ya 5000 na hauna any. Watu kuja wanafanya kazi but unapata mtu anaishi kwa nyumba ya 2000 3000 kwa sababu gani?
Wacha imake
Ame budget. Unaona?
Si ndio? Eh?
Eh, mi nafanya kazi but na
Atakuwa anakuja na hiyo story alafu anakuja kuambia 5000. Sina jiko, hiyo ati hiyo pesa
imagine.
Wasikia wengine wanasema hapa ati ametoka kwa Makena, unasikia ametoka kwingine.
nilichanga sikuwa na jiko na uko na gas.
Wanauya kwa hapa chini anasema ati ametoka kwa Makena.
Aya, halafu
TikTok watu wanatembea, utaumbuka. Heri tu useme nimeenda kwa Favor, nimepata 2800, nimeenda kwa Gigi, nimepata 15, naomba mniongezee. It makes sense.
Eh, hiyo ukora isaidii by the way, ukora isaidii.
Eh.
Alafu unajua sikutaka kuingilia sana, nimemwangalia, nimesikia hiyo sauti, nikasikia hiyo sauti, niliangalia mali, nikaenda kwa profile yake, nikatafuta picha, nikasema ndio.
Na ni mkora kwa sababu kila mahali akiingia anaweka kamera. Mimi jana niliangalia nashindwa, ah, mbona tuko kwa story, lakini demo ameshaingia sha. Ukiona mtu ameingia kwa live na ashatoa kamera, hujamwambia fungua kamera. Huyo dem ni pro.
Eh.
Huyu anatafuta ako kazi.
Huyo dem ni pro. Aisha, umenibwaga. Umenibwaga kabisa. People are working hard. Now, this is January. Everybody is struggling.
Imagine back to school, tunalipa school fees.
Yes.
Mi nafanya kazi, mi mwenyewe nafanya kazi, but kwa sababu ya budget yangu nasema ah, siwezi ishi nyumba expensive kwa sababu yeah.
Tunataka a honest person. Tukikusaidia tujue you are honest, you really want to work hard.
Lakini sasa wewe hauna chochote, unaishi nyumba ya 5000 kwa sababu iko na choo ndani. My friend.
Unajua udem kama ni ukweli amepitia hiyo yote it's okay. We really want to help.
Yeah.
But we want somebody honest mwenye kweli tunaona kesho utajituma. Si ati ikuwe ni trend. Leo uko kwa huyu, kesho utaenda ukiupgrade.
Ukienda ukiupgrade.
Haya, akiwa kula akiomba pesa, alisema pesa ya kuanzisha biashara, sio pesa ya kulipa madeni.
Si ndio anashangaa anaanza kusema tena mambo ya deni, sijui hajalipa hii hajalipa
Unaona anasema ati nilipa 500 deni.
eh.
Mimi wa dem
Ukisikiza hiyo story yake vizuri utaona tu ni mkora.
ni mkora kwa sababu ameniambia aliacha sistake na 9 years. Akarudi sistake amezaa. Namuuliza sistako alizaa na 9 years, julikaa 1 year. Ati hapana alikuwa 13.
Na nimeuliza aliacha sister yake akienda wapi? Nimepata ikiendelea.
Hiyo story imekuwa touching. Huyu dem kama tu angekuwa tu mwerevu, aache kutaka tamaa, tungeendelea kumsaidia kidogo kidogo tu, tungeendelea kumsaidia, lakini hapo pale ameanza kuongeza tamaa, itamcost, itamcost, itamcost.
Yeah.
Na huyo dem hataki kuchoka, vile nimemwona hataki kuchoka.
Eh, anataka tu akae tu maisha tu soft, akule tu pesa za watu.
Nataka soft life. Eh, na hii soft life na kasongo hataweza.
Na mimi nikimwona kwa kila live, nikimwona kwa kila live mimi huwa sipandi live, nikimwona kwa kila live ndamchongea. Kwa sababu anafanya vibaya na tuna watu wenye na tuna watu wenye wako na kesi zenu na hawasikizwi.
Mi hata unajua mi nimekuja nikasikiza hii story nikakuwa interested kujua ni nini inaendelea tunaweza
Aisha kuja hapa. Aisha umenibwaga kabisa. Na guys, nataka Aisha apande nimwambie, lakini mnyamaze kidogo because there's something I want to teach her. She's still a young something called honesty.
ya mpandishe, mpandishe.
Aisha, kitu inaitwa honesty, na nimekuambia toka mwanzo, sema kidogo mwanangu, kidogo tu na upate msaada. Hii mambo yako ya kutaka vya wingi vya urongo vitakukosti, na nikakwambia tu akipanda utaumbuka. Haya, sasa sema tu ukweli wako, ukweli kabisa, na ujitume. Mtoto wa kike, wewe bado mtoto mdogo, mtoto wa miaka 24, 24, ujitume. Hebu ongea hapo na useme ukweli wako. Umezunguka kwa platform ngapi na ni pesa ngapi umepata zote?
Mi naomba tu msamaha.
Ati nani gift?
Mimi pali niliendanga, pali nimaienda, pali nimaienda ni kwa Gigi na Gigi ndiye alinipandishanga.
Ukiangalia nini, ukiangalia picha profile yake.
Hakuna mtu yote amainipandisha, ni Gigi tu amainipandisha. Nimaitaka enyewe ni juu ya mashida, si eti ninasema eti niishi maisha ya starehe.
Hatukatai mimi unaona Aisha, unaona hii platform yetu ni ndogo, lakini tungefika na wewe mbali.
Hapana.
Nilikwambia tu jana mama, wewe toka tu enda uanzishe kakitu.
Ni kweli,
Hata watu walikwambia anzisha kakitu, ukikuja tuone tutakusukuma na ungesukumwa mbali. Unaona?
Mm.
Sasa pale umekuja ukazingua, ni kusema tu hukuanza leo biashara kwa sababu hauna jiko.
ni kweli, lakini si eti eh,
Seriously? Ukose kuanza biashara una jiko na uko na gas.
Na kuna kuni.
Ungesema mama leo,
mimi hata sija
Kuni.
wacha nikwambie Aisha, ungesema mam, leo nimeenda nikauzauza, lakini zimebaki hizi.
mm,
Tungefungua kamera tuone zimebaki kiasi gani, tukwambie patia watoto wakule, tununulie watoto. Tungekusupport mam bado.
ni
Mi nina ideas nyingi, mi am a sufferer, mi am a struggle, I know. Hivyo vyakula ungesema mamangu, nimezunguka nikauza leo, ilikuwa siku ya kwanza sikuuza sana, ama nimeuza kidogo zikaisha.
ni eh,
Eh? Lakini hii greediness. Haya, kitu ingine mam, hauwezi kuwa unaanzisha biashara kidogo kama uko kwa nyumba ya 5,000. Kuna nyumba za kizungu za shilingi 2,000.
Yeah.
Nataka kwenda huko karibu na Juda ndo wanauza nyumba 2,000. Nilisema nilipe hii nyumba nitoke niende huko
Alafu at least upate kidogo ya kununulia watoto uniform wasikae kwa nyumba hata kama ni daycare.
Uko sure children shilingi nyumba ni shilingi 2,000?
Monday. Monday ndio nitawapeleka shule niwalipie hata kama ni 2,000 waingie shule juu sina pesa saa hii venye nilikuelezea.
Mm.
Of course hauna pesa because that's why umekuja hauna pesa, lakini how are we gonna trust you?
Alafu hii nyumba mami, ni kweli mami, hii nyumba venye umesema nilikwambia ni 5,000 kweli, mimi sidanganyi, na nikuja hapa ndani si unajua Kongowea kuna hizi nyumba ziko hapa ndani, na nilipatikanga wakati nilikuwa nimeishi mara ya kwanza nikikuja, walikuwanga wamenipatia ya 10. Sasa hii nyumba venye haijapakwa rangi vizuri, iko chafu ndani, ndio maana akanirudishianga akanipea hii nyumba, akaniambia wewe ingia juu uko na watoto keti kwa hii nyumba utakuwa ukinilipa ngapi? 5,000 tano kila mwezi.
Ati walikuwa wamesema
Nilikuwa nyumba
Maisha hubadilika, maisha hubadilika.
10K. Walikuwa wamesema wewe
Maisha ikibadilika unaenda na venye maisha
eh, nilikuwa
hiyo nyumba walikuwa wamekwambia 10,000.
yanabadilika. Si ati maisha imebadilika, wewe uko kwa nyumba
eh,
Ngoja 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 kidogo Lena.
umekatalia nyumba 5,000.
Ati hiyo nyumba ilikuwa mambo 10,000. Hebu fungua kamera guys, muone nyumba yenye ilikuwa mambo 10,000. Fungua kamera ma.
Si hii, kuna yenye nilihama mami, ni kuna yenye nilihama.
Acha nikuonyeshe basi.
Oh.
Kuna yenye
Oh, haya sawa sawa, kama sio hiyo, nilikuwa nafikiri ati hiyo.
Sawa, acha ni
But Aisha, anajua nini? Maisha hubadilika. Mtu anaanzia maisha juu, inafika mahali inabadilika.
Favored.
Unaenda na venye maisha inaenda.
Hata niliambia
Favored, kama ni Kongowea kuko paka na nyumba za 1000. Ametaja
Aya,
Sasa sisi tunajua Kongowea bwana.
Kongowea, kama ni Kongowea kuko paka na nyumba ya 1000.
Kuna watu wanajua Kongowea Aisha. Aisha mama, jiite mkutano.
eh,
Aisha, watu wameishi Mombasa.
Huko Kongowea tunajua kuko na place inaitwa Kisumu ndogo, unapata hata nyumba ya 1000.
ndio nimeuliza uliza, ndio nimeanza.
Yeah. Haya, ukienda mpaka Mishomoroni kuna nyumba 2,000, 1,500. Mbona umekatalia Kongowea?
Ndio niliambiwa, sijakataa walai. Hata sistangu aliniambia rudi hapa Juda, njoo Juda uketi huko, kuna nyumba ya 2,500 mtu ameenda nikushikie. Nikamwambia nishikie juu hii mwezi sina pesa ya kulipa hii nyumba na kazi yenye nilikuwa nayo imeisha. Nitakuja nifungue hata biashara juu kuna watu huko, kuna hao wa kukunywa pombe, kuna watu wengi huko, ni mtaa ya watu.
Sasa
Okay.
Mm.
Kwa hivyo utaanza kazi utaanza.
Eh, venye uliniambia hivyo ndio nitafanya na sitaki kutafuta kazi niache watoto.
Sasa swali yangu Aisha, Aisha, swali yangu swali yangu ni kesho Monday unapeleka watoto shule, then uende utafute nyumba sijui ni wapi huko.
Eh, niambie. Eh, eh,
Hao watoto watakuwa hiyo shule ni boarding ama si utaku hasa chuda hao watoto
Juda.
Ndio hiyo.
unawapeleka shule wapi?
Ni- Unaona ni Sunday naenda kwa sister yangu.
Hmm? Sababu nitafute mama mwenye ana watoto anatakana akwe kwa mtaa mmoja ule wenye mtoto wake atasoma, si leo uko hapa, kesho
Ni-
Mm.
uko kule, kesho uko kule, unazungusha watoto.
Ndio nimekuambia on Sunday on, eh,
Yes, atafute nyumba mwanzo. Atafute nyumba mwanzo, penye atapata nyumba ndio penye watoto watasoma.
On Sunday naenda kwa sistangu huko Juda. Niende nione nyumba yenye amesema ya 2,500, alafu kuna shule zenye ziko hapo karibu. Niende niangalie nimuulize ni pesa ngapi wenye wamepeleka watoto hapo. Wakishaniambia watoto wadogo ni pesa fulani, on Monday venye ninawapeleka ndio nijue naenda na pesa ngapi. Kama ni 3,000 juu niko na watoto wawili, kama ni 2,000 niwapeleke niweke huko, alafu niame niende huko nikishamalizana na hii nyumba kulipa, niende niweke huko shule.
Aya, ile pesa yenye Gigi alikuchangia ulifanyia nini? Ulibai chakula?
Gigi alinipigia, yani niliendanga kwa hiyo grupu ya Gigi, sijakataa venye wamesema ni ukweli kabisa. Gigi venye alinichangianga, akaambia watu wake wanichangie, lakini yeye hana pesa, lakini wakinichangia ataangalia yenye atanitumia. Aya, watu wakanichangia mia mia hamsini, mia, mwingine akanitumia 500, kafika elfu moja mia ngapi? 550. Venye ilifikanga 550 ilikuwanga na friza na frizange 1,000 kwa simu yangu, kwa nimefuliza.
Das Haus. Die meisten Fenster waren dunkel, aber im ersten Stock brannte Licht. Sie konnte Bewegungen sehen.